Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Natambua na vijana walikuwa wanapiga kelele pale. Natambua kwamba ndani ya wilaya hii ya Kishapu kuna wachimbaji wa almasi. Sasa nataka niseme kwamba hili ni eneo tunalolipa kipaumbele hasa kwa vijana wetu wachimbaji wadogo wadogo, sababu hili ndilo eneo linalowapa ajira zao. Na kwa miaka 5 iliyopita tumeongeza leseni kwa wachimbaji wadogo. Zimetoka leseni 332 hadi leseni 1766 kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo. Na nataka niwashukuru sana wachimbaji wadogo kwa sababu wamesaidia kuongeza mapato kwenye sekta ya madini. Asilimia 40 ya mapato tunayoyapata kwenye sekta ya madini yanatokana na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wachimbaji wadogo, nyinyi bado ni kipaumbele chetu na tutaendelea kuwapa kipaumbele. Natambua kulikuwa kuna migogoro baina ya mgodi mkubwa ule na wachimbaji wadogo, lakini na wananchi. Ile migogoro tumeanza kuishughulikia, na tunapoingia hivi mkitupa ridhaa tunakwenda kuimaliza na hiyo migogoro haitakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu wachimbaji, naomba niwaahidi kwamba bado tunakwenda kufanya kazi yenu. Ndugu zangu, nizungumzie barabara. Kwa miaka 5 inayokuja, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tumejipanga kushughulikia changamoto ambazo bado zipo, na mojawapo ni barabara. Barabara ya Kolandoto hadi Mwangongo, manispaa ya Shinyanga, barabara yenye kilomita 54. Tumekuwa tunaifanyia matengenezo ya mara kwa mara kabiliana na uchakavu, lakini sasa tumeamua tuijenge upya kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ombi la mgombea ubunge wa jimbo hili limefanikiwa. Barabara iko kwenye ilani na tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami.